Tunapoangalia swala la kumwishia Yesu ni maana yake. Kumwishia Yesu ni kwamba kuiruhusu nafsi yako kuweza kuambatana na Yesu. Kuiruhusu nafsi yako ama nafsi yangu niweze kuambatana na Yesu. Kuambatana ni zaidi ya kwenda naye. Kuambatana ni zaidi ya kutembea naye. Mnaweza mkatembea barabarani lakini mkaja mkaachana. Ndio maana hata inapokuja kwenye ndoa Mungu aliweka atawaacha wazazi wake, alafu atafanyaje? Ataambatana. Maana yake ni kwamba wataishi hivyo mpaka siku kifo kinawatenganisha. Ni sasa hivi tu kuna mambo mengi huku duniani, lakini kwa agizo la Mungu ndio limesimama hivi. Kwa hiyo tunapojifunza ama tunapoangalia swala la kuambatana, la kumwishia Yesu ni kuambatana. Kwa hiyo tunaposema kuambatana, ina maana ni mtu aliyefanya maamuzi ya kuachana na dunia na kuambatana na Yesu. Ni mtu aliyefanya maamuzi ya kuachana na dunia na kuambatana na Yesu. Aliyefanya maamuzi ya kuachana na dunia na kuambatana na Yesu. Hili neno kwa kulitamka linaweza likaonekana ni jepesi, lakini kuliingiza kwenye utendaji limebeba uzito na ugumu. Kutembea ni rahisi. Nikikuita nikakwambia twende, unaweza ukaja alafu ukajiulizia yako mbele ya safari, sasa tunaenda wapi? Lakini tutakuwa tunaenda. Lakini tukizungumza habari ya kuambatana, kuna hatua ya ziada ambaye mtu huyu anayekubali kuambatana na huyu mtu mwingine anakuwa ameifikia. Na ili aweze kuifikia, ina maana kuna kitu amekiona. Kwa hiyo hicho kitu sasa ndicho kinachompa yeye, yani kuna sababisho, kwamba sababisho hilo ndilo linalompa yeye kufanya maamuzi hayo ambayo tunayaita ni magumu, kwamba nimekubali kuiacha dunia nikufuate Yesu.
Amen.
Kuna kitu nimeona. Sio ile ya kupiga tu kelele, nimekubali, nimekubali, nimekubali. Mnaenda mkifika tu hapa barabarani kwa Matias mshaachana. Kienda ukifika tu hapa kona ya Mnarani mmeshaachana. Kwa sababu ndani ya mtu kunakuwa hakuna kisababisho kinachomfanya mpaka aweze kuambatana na Bwana. Wewe, Mungu aliweka hicho kiambatanisho kwenye ndoa kwa sababu kulikuwa na sababisho. Mungu alipomuunganisha Hawa na Adamu ni kwa sababu alikuwa na agizo alishalitoa, nendeni mkazaane na mkaongezeke. Sasa wanazaaje wasipoambatana? Kwa hiyo sababisho la tamko la Mungu ndilo ambalo lilileta kuambatana kwa Adamu na Hawa, sio kitu kingine.
Amen.
Sasa ukiangalia ndoa za leo zimepoteza kuambatana kwa sababu ndoa hizo hazijajengwa kwenye msingi wa sababisho la wao kuweza kuishi pamoja. Kwa maana unakuta ndoa zimejengwa kwenye sababisho lililobeba tamaa ya mwili.
Amen. Amina. Amina.
Tamaa ya mwili inayobeba ngono ndani yake, ambayo ukizungumzia ngono, ngono sio ya Mungu. Ni kwa sababu siko kwenye somo la ndoa, lakini nataka hii kuambatana niielezee ili kuweza kuelewa maana yake. Yaani kuna kitu kiko ndani, ni lile koko lililoko ndani ambalo ukilishika tunda hivi huwezi liona mpaka uchane lile tunda, yaani ukate na kisu, hata ukimenya hutaliona koko, ukimenya maganda hutamenya koko. Sasa wokovu wa watu wengi wamemenya maganda, kwa hiyo wako kwenye ile juisi itokanayo na lile tunda. Kwa hiyo Ya matunda yale, lakini ni mpaka wafike kwenye koko, kwa sababu lile koko ndio limebeba faida ya tunda lile. Kwa nini koko limebeba faida ya tunda lile? Kwa sababu koko lile ukilipanda utayapata matunda mengi.
Amina.
Sio kuna mtu anaelewa nasema? Sasa watu tunashindwa kuambatana, na kushindwa kuambatana ni kwa sababu tuko kwenye lile tunda lenyewe nje. Kama ni parachichi, ni ganda tu limetolewa, kwa hiyo ni ile nyama ya nje ndio inayoliwa, na labda ile ladha ndio inayomfanya mtu aseme mimi nakaa na Yesu. Sasa kukaa na Yesu, kutembea na Yesu, kumwabudu Yesu, haujaambatana naye. Kuambatana naye lazima ufike mahali utakapoweza kuona chanzo cha uzao utokanao na yeye. Mnanielewa? Chanzo cha uzao utokanao na yeye. Sasa kwenye koko ndio utapata chanzo cha uzao wa hilo tunda unalokula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hamjanielewa. Chanzo cha uzao unatokana na lile koko ambalo linatokana na lile tunda unalokula ukilisikilia furaha yake. Leo hii kila mtu aliyeokoka ana mambo ya kusimulia ya mwilini yaliyobeba baraka tele, sio mbaya na hakuna shida katika hilo. Lakini mtu huyu ukitaka sasa umkamate, muingize kwenye kuambatana, hawezi kuambatana na Yesu kwa sababu hajaingia ndani ya lile koko. Kwa hiyo hana matunda, hawezi kuzaa matunda zaidi ya lile tunda moja ambalo analo lililobeba baraka, mafanikio na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kuambatana, tunazungumza habari ya kwamba niweze kuchukua lile koko, ninaanza safari mpya ya kuliweka lile koko kwenye nini? Kwenye ardhi. Nikiliweka lile koko kwenye ardhi, sitakula tunda lake siku hiyo, itanichukua muda. Sasa watu tunashindwa kuambatana na yeye kwa sababu hatuna uwezo wa kusubiria lile koko liweze kuota, liweze kuzaa mti mpaka mti uzae matunda, ambapo mti ule ukizaa matunda utakuwa na kazi nyepesi ya kwenda kwenye mti na kuchuma.
Amen. Amina.
Lakini mti mmoja utakuwa umezaa maelfu. Nikisema maelfu kwa sababu kila msimu wake ukifika utazaa kwa matunda yake.
Amen.
Sasa leo kuambatana kumeshindikana. Kwa hiyo kila siku lazima nifunge na kuomba ndio nilione lile tunda, ndio niweze kulila. Kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Tunataka kuvuka tuingie uweponi mwake siku ya leo, na tunataka tuingie kinyume cha sheria. Esther aliingia kinyume cha sheria kwa mfalme. Alipoenda kinyume cha sheria kwa mfalme, sikiliza nikueleze. Kabila la Benjamin walikuwa wameandikiwa kuuawa kwa sababu ya mashtaka yaliyotokana na Hamani.
Amina.
Akasema hawa watu kwanza desturi yao ni tofauti, kwanza wana mambo tofauti, kwanza imani yao tofauti, na kwa sababu hiyo ni afadhali wapewe adhabu, afadhali wafutiliwe mbali kwa sababu hawafanani na sisi. Na mfalme kwa sababu alimwamini Hamani akamwambia, mamlaka si nimekupa wewe, fanya vile unavyotaka. Sikiliza nikueleze, leo haijalishi ni mamlaka alimpa Mungu, alimpa mamlaka shetani akitaka kujichukulia utukufu, ama shetani alijichukulia mamlaka kwa nani, lakini leo tunataka tutoke katika kile kipengele cha kula tunda tukachukue koko tulipande liote mazao na tuishie kuchuma matunda na kula. Struggle, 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 struggle ifike mwisho, lakini haitafika mwisho usipoyajua haya ninayosema na wewe sasa hivi. Maana haya ndiyo ambayo watu waliookoka wameshindwa, na haya huyafikii unless otherwise umekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, umekubali kumuishia Yesu. Kwa hiyo kumuishia Yesu ni kwamba jamani, nimekula hili tunda, ni tamu, ni tamu. Sasa nitalipataje tena na mimi nimelinunua dukani? Nilifunga na kuomba ndo nikalipata, nilitabiriwa ndo nikalipata. Usiishi kwa matunda ya kutabiriwa, usiishi kwa matunda ya kufunga na kuomba. Ishi kwenye tunda linalotokana na Ninayesema habari zake, na hayo ndio ninayosema habari zake, kwamba lazima tuvuke, tutoke katika eneo hilo, na itoshe, na itoshe, na itoshe, na itoshe, na itoshe. Leo si, yani kuanzia leo sitakula tena tunda la kutoa dukani. Nataka nipande, nataka nilipande, na Bwana alinyeshee mvua mwenyewe ili niweze kuzaa mwenyewe. Bwana anipe uvumilivu katika kuvumilia mapito yake aliyoyakusudia yanayokwenda kubeba uzao ambao utanipa mimi kuishi na kumiliki mpaka siku anakuja. Haleluya. Kuambatana. Leo kila ukiinuka ukiamka ni ndoa zinavunjika, kwa sababu hawaambatani wale watu, pamoja na kwamba wanalala chumba kimoja na kitanda kimoja, hawajaambatana. Kuambatana ni hatua nyingine. Ndio nasema na wewe, kila mwanamume hajaingia kwenye koko la yule mwanamume na kila mwanamume hajaingia ndani ya koko la yule mwanamke. Kwa hiyo wamebaki katika starehe ya nje iliyobeba ngono, lakini katika kusudi la Mungu lililobeba uzao wa Mungu, lililobeba utukufu wa Mungu, watu hawapo kwenye ndoa, hawapo kwa sababu wanatokana na shina lisilokuwa la Mungu. Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa. Natamani kila mtu anielewe. Na ukinielewa shida yako imeisha. Kumwishia Yesu kuna kuambatana naye. Kuambatana naye utakutana na sura gani ya Yesu?